بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441، katika silsila ya الدروس المنهجية tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Katika vikao vitatu mfululizo, leo ikiwa ndio kikao cha tatu ikiwa sikukosea, kuzungumzia al-aslu al-awwal الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي والتفقه في الدين. Msingi wa kwanza aliyotaja katika misingi ya da'wa salafia mubaraka ni msingi wa kuwa na ihtimam kubwa na kutafuta ilmu ya kisheria na kuifahamu dini ya Allah Azza wa Jalla. Jana tuligusia katika vigawanyo viwili vya ilmu, ilmu ambayo ni fardhu ain au ni fardhun ala kulli ahad, ilmu ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu kuisoma na kuitambua. Na hii ni changamoto kubwa kwa ndugu zetu ambao walillahi alhamdu wal minna wameanza kuifahamu hii da'wa na kuipenda. Ni juu yao kutafuta ilmu, wala si kufanya ushabiki, sababu pia hawa wako baadhi ya ikhwa hadana Allahu iyahum katika suala la kuinusuru hii da'wa na kuipenda hii da'wa. Utawasikia wakizungumza vizuri hii da'wa na wakiwazungumza vizuri walinganizi wa da'wa hii, lakini tatizo lilioko hawajisumbui katika kutafuta ilmu. Baadhi yao hawajisumbui katika kutafuta ilmu, na mara nyingi kama hawa huchafua sura ya hii da'wa. Utawakuta waenda sehemu na kuizungumza hii da'wa bila ya ilmu, na mara nyingi huingia katika mijadala na kuanza kuzozana na watu. Haya yote ni kwa sababu ya uchache wa kutojishughulisha na ilmu ya kisheria na kufahamu akhlaq anazotakikana kujipamba nazo yule anayejinasibisha na hii da'wa. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na huu msingi ufahamike. Ikiwa wewe kweli waifuata hii manhaju salaf, basi una uwajibu wa kujishughulisha na kutafuta elimu. Tafuta ilmu. Ikiwa kuna marakiz karibu na pale unapoishi, nenda kasome. Ikiwa kuna darasa katika misikiti ya masalafi yaliyo karibu, lazima utenge muda uende ukasome, utafute ilmu na usishibe kutokamana na kutafuta ilmu. Leo biidhnillahi taala tutaanza na kauli ya المصنف رحمه الله قال أما الثاني، azungumzia kigawanyo cha pili, wa huwa fardhu alkifayati min alilmi, ilmu ambayo ni faradhi ya kutosheleza. Bimaana baadhi wakiitafuta ilmu kama hii, basi dhambi itaanguka kwa Waislamu wote, ingawa wasipoitafuta itakuwa ni sababu ya wote kupata dhambi. Wallahu almusta'an.
قال وهو فرض الكفاية من العلم فهو ما دون ذلك. بمعنى هي wajibu wake uko chini ya ile. Ile ya kwanza ni kwa kila mmoja, ama hii wakisimamia baadhi katika huu umma, alhamdulillah. والاشتغال به أفضل من الاشتغال بالقربات من نوافل العبادات على الصحيح من أقوال أهل العلم. Na mtu kujishughulisha na hiki kiwango cha ziada katika ilmu ni fardh kifai ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na ibada yoyote inayomkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zinazopendekezwa katika kauli sahihi ya wanaovyuoni. Bimaana kuswali swala za sunna, kufunga funga za sunna, kufanya umra baada ya ile ambayo ni ya wajibu kwako, kufanya ibada ya haji baada ya kufanya nguzo yako ili ya tatawwu, na nyinginezo katika ibada ambazo ni za sunna za kupendekezwa. Haji kwa umri ni mara moja peke yake ndiyo faradhi, baada ya hapo ni tatawwu. Kwa hiyo tuzungumzie ile haji ya tatawwu, hatuizungumzii ile ya nguzo. Ile ya nguzo bila shaka ni bora, sababu kile kinachopendeza zaidi mbele ya Allah ni kile ambacho Allah amekifaradhisha juu ya waja wake. Kiufupi, ibada hizi za sunna zote, kilichokuwa bora kabisa ni ibada ya kutafuta ilmu. Hii ilmu ambayo ni fardh kifaya. Kama warada an al-Imam Ahmad rahimahullah annahu qala ta'allumu al-ilm, al-Imam Ahmad asema kujifunza elimu, wa ta'limuhu, na kuifunza ilmu, afdalu min al-jihad wa ghayrihi mimma yutatawwa'u bihi, ni bora kuliko jihad fi sabilillah na nyinginezo katika ibada za sunna, katika ibada za tatawwu zinazopendekezwa. ونحن أسمى الشيخ البرجس ونحن قد أدركنا كبار السن في بلدنا هذا من العامة يحفظون بعض متون العقيدة. Sema na sisi tumewadiriki baadhi ya watu wazima katika nchi yetu hii, nazungumzia mamlaka, baadhi ya watu ambao ni awamu katika watu wazima wamehifadhi baadhi ya mutun za aqida كالأصول الثلاثة وكشف الشبهات والتوحيد، ويحفظون آداب المشي إلى الصلاة. Vitabu kama hivi walikuwa wahifadhi na ni mtu ami. وكل هذا من آثار دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ومن بركاتها، من بركات دعوته. Na yote hii ni katika athar za da'wa ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na katika baraka ya da'wa walioifanya wanaovyuoni hawa. Na sisi tuamini kuwa biidhnillahi ta'ala duat wanaolingania katika hii da'wa wakiendelea kuelimisha watu, itafikia wakati biidhnillah, kwa uwezo wa Allah hii da'wa itaenea, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itafika katika sehemu nyingi, watu wataifahamu dini yao. Na tulab alilm katika marakiz mbalimbali za kisalafi, iwe ihtimamu yao kubwa ni kuwa baada ya kusoma kufanya bidii katika kutafuta ilmu, kurudi katika sehemu walizotoka kufanya da'wa na kuwafundisha watu dini yao. Ikiwa kuna njia ambao waweza kupata riziki na pale pale ukafanya da'wa, basi uko katika neema kubwa sana. Kwa mtu asome, aweke mbele yake kuwa biidhnillahi taala nikishafikisha kiwango kikubwa katika fani mbalimbali ninazozisoma, insha Allah taala nirudi nyumbani nifanye da'wa. Kwa hivi biidhnillah, baada ya muda, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii da'wa itaenea kila sehemu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa Yaman katika markazi ya Sheikh Muqbil Dammaj. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala alikuwa akisomesha Dammaj, wakija wanafunzi Yaman kutoka katika kila pembe, Wanaposoma pale wakachukua ilmu waliochukua, wakirudi kwao wakashikilia misikiti na kufundisha watu. Ikafikia wakati wallahi Yaman ukaenda mji wowote ulizia, utapata kuna msikiti wa masalafi na anayefundisha ni katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil ama katika wanafunzi wa wanafunzi wa Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hili halikuwa isipokuwa nahsibuhu wallahu hasibuhu, alikuwa na ikhlas rahmatullahi ta'ala alayhi. Nahsibuhu wallahu hasibuhu fala nuzakihi ala Allah, lakini huyu bwana alikuwa na ikhlas rahmatullahi alayhi, na ndio maana athari ya da'wa yake ikaenea Yaman na nje ya Yaman. Bali tuweza kusema hizi marakiz zilizoko hata Afrika Mashariki ni katika athar ya da'wa ya Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, ni katika athar ya da'wa ya Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa sababu Yaman ndio kuna mfumo huu wa kuweka marakiz katika misikiti. Utakuta msikiti kabisa ndio sehemu ya da'wa, watu wafundishana pale ndani, alhamdulillah. Qala ولقد قرر الإمام سعود ابن عبد العزيز الأول والإمام فيصل ابن تركي دراسة هذه الكتب على جميع المساجد في الدولة السعودية. Tizama viongozi hao wakaweka hivi vitabu visomeshwe katika misikiti yote ya daula, ikawa yasomeshwa al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, nawaqid al-islam, al-usul as-sitta, kashf ash-shubuhat, kitab at-tauhid. Vitabu vya tauhidi visomeshwa katika kila pembe ya mamlaka. Na ndio maana hali mkaiona vile ilivyokuwa, neema ya da'wa ilivyokuwa imeenea wakati huo. Kwa hivyo ikawa hivi vitabu vimeenezwa na hawa wafalme wakaamrisha visomeshwe kila mahali. Fahafidhaha walillahi alhamdu alkibar wasighar, wakavihifadhi vitabu hivi wakubwa kwa wadogo, al'ammatu wa talabatu alilm, awam na tulab alilm, kama ya'rifu dhalika kathirun mimman i'tana bihadhihi alakhbar wa kathirun min kibar as-sin almawjudin al'an. Sema watu wazima wengi ukiuliza watakwambia habari hizi. وهذا هو السر الوحيد في بقاء هذه البلاد نقية من أدران البدع. أسمى na hii ndio siri ya pekee kubakia hii nchi ni safi kutokamana na uzushi. Na hivi ndivyo ilivyo, ni nchi safi kabisa, mpaka watu wa bid'a kutoka nchi nyingine wataka lazima pale wafanye bid'a. Ndio utaona katika misimu ya haji, mausimu ya haji, wakiwa Arafa, watu wako Arafa wafanyie ibada zao, jamaa mbeba vijitwari vyao bungu bungu, nyi watu wako wapi? Nyi mko wapi? Yani kuna watu wana matezo kweli kweli kwenye ibada. Ama khurafi hao wana machezo sana katika ibada. Eti mtu abeba mijigoma yake Arafa, wakati watu waomba dua, watu wafanya adhkar, watu wamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mtu amekaa piga twari kisha wacheza. Hawa watu wazima. Sasa alafu waje kuambiwa tumpiga ndani ya Saudia. Sasa nyinyi ndio mumpiga. Lakini haya mambo hakuna kule. Kadhalika yale waliokuwa wameanzisha, ikifika siku ya Maulidi haram pale An-Nabawi, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusu jambo la uzushi, kuwa mwenye kuzua uzushi au awa muhdithan fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Man ahdatha fiha hadathan, mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina au akamlinda mzushi. Na kuna maelezo mengine wanaoviona katika hadithi hii, lakini mmojawapo katika maelezo yake, fa alayhi la'natullah, mtu atakia laana ya Allah na malaika na watu kwa idadi ya watu wote, Watu wasimama pale wapiga maulidi yao ndani ya Masjid Nabawi, wakatangaza tumefanya ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo. Ikawa mavideo yatembezwa. Subutu mwaka ule ufuata kufanya kitu, ukashikwa tu waganyiza peremende watu wa ndani, kimya, hakuna yeyote aliyefanya mwaka unaofuata. Hakuna ukhurafi bwana kule, hawakubali ukhurafi. Na Allah ana hikma kubwa kuwajalia wale kwa watawala wa nchi ile, kwa sababu lau kama ingelikuwa watawala wa pale ni mashia au makhurafi Waislamu tungeaibika, maana kungejazwa makaburi mpaka kwenye Al-Kaaba pale. Kama mashia Khomeini wangemzika kwenye Al-Kaaba pale, ingelikuwa ni izara kwa Waislamu, lakini Allah amehifadhi nyumba yake, alhamdulillah. Kwa nchi ikabakia ni safi kabisa, wallahi hakuna hata kaburi moja limejengewa ndani ya mamlaka, sio mafahamu, hata kaburi moja. Makaburi ya masahaba mtu yako vile vile kama yalivyoachwa na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata moja limejengwa. Kwa nyinyi zungumzeni hii nchi, ikiwa kuna upungufu, pungufu huko, binadamu ukosea, lakini mbona upande huu hamwangalii? Kuwa ni nchi imebakia katika kupiga vita mambo ya uzushi yanayopelekea watu kama haya ya uzushi yenye kupelekea watu katika shirkiyat. Wallahu almusta'an. Falau lam yakun al'ammatu ala ilmin bi'aqidatihim lafasha fihim shay'un min al-bid'i wash-shirkiyat. Lau kama awam hawangekuwa na elimu ya kufahamu itikadi yao angalau chache, basi kungeenea kule mambo ya uzushi na mambo ya shirki kama ilivyo hapa. Masikia mara watu wachinja kondoo wa corona, soma albadiri. Maskini hawafahamu hawa, hawafahamu kwa kitendo wanachokifanya ni ushirikina. Na ahlul bid'ah masha Allah, awamu wanavyotaka wao wako sawa tu. Walakin alilma hisnun hasin wa dir'un matin. Fahamuni kuwa ilmu ni ngome yenye nguvu itakayomuhifadhi Muislamu biidhnillahi ta'ala kutokamana na upotofu. Man tahassana bihi wuqiya sharran kathira, mwenye kujihifadhi na ngome ya ilmu basi huyo atahifadhiwa kutokamana na shari nyingi sana. Mmeona nyinyi habari za watu wa bid'a na vituko wanavyofanya. والطريقة التي ينال بها العلم يصعب أن نحددها. Njia ambayo mtu hupata ilmu sema ni ngumu kuiwekea kuwa ni hivi, bihaithu inna kulla shakhsin yakunu mulzaman biittiba'iha, kwa kila mtu lazima afuate njia hii ndio apate ilmu. La, ولكن أحسن الطرق في نظرنا هي ما كان عليه علماؤنا رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. Njia iliyo bora kabisa ni ile njia ambayo waliokuwa nayo wanaovyuoni wetu rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, ingawa kama atakavyotaja maneno Imam Saadi nitawaelezea. قال وفي هذا يقول الشيخ العلامة عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى كما في فتاويه: وتعين ما يشتغل به أي طالب من الكتب يختلف باختلاف الأحوال والبلدان. يعني kweli sasani وتعيين sawa وتعيين ما يشتغل به أي الطالب من الكتب يختلف باختلاف الأحوال والبلدان. نعم maneno kweli kabisa. Ta'yin, kuchagua kile ambacho talib ilm atakikana ajishughulisha nacho katika vitabu, yatafautiana kwa kukhtalifiana ahwali za nchi mbalimbali. Bimaana kuna vitabu ambavyo lau kama vitasomeshwa katika nchi hii vitakuwa ni sawa, katika nchi nyingine ikawa mustawa wake uko juu zaidi, wa hakadha. والحالة التقريبية في نظرنا هذا. Sasa hapa tataja hala ambayo ni takribia, kitizama hii kidogo ya kuvutia karibu ya njia ile ambayo atakana utumie.
An yajtahida talib alilmi fi hifdhi mukhtasarat alfan alladhi yashtaghilu bihi. Mwanzo ajishughulishe talib ilm na kujitahidi sana kuhifadhi mukhtasar katika kila fan, yani matn ahifadhi katika kila fan mukhtasar kwa kifupi. Fa in ta'adhara au qasara alayhi hifdhuhu lafdhan, ikiwa haiwezi au hifdhi yake ikawa haina nguvu katika kuhifadhi lafdhi ya zile matn, falyukarrirhu kathiran hatta tarsukha maanihi fi qalbihi, basi akariri sana mpaka maana yake yatulizane katika moyo wake. Thumma takunu baqi kutub alfan كالتوضيح والتفسير لذلك الأصل الذي أدركه وعرفه. Kisha bakia ya vitabu katika fani ile ile itakuwa ni kama vya shambua na kutafsiri na kuweka wazi ule msingi ambao tayari ashaudiriki na kuufahamu. Kwa mfano atatoa hapa, falau hafidha at-talib al-aqida al-wasitiyya, kwa mfano talib ilm akahifadhi al-aqida al-wasitiyya fi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah والثلاثة الأصول وكتاب التوحيد للشيخ محمد، الأصول الثلاثة كتاب التوحيد كيفاذي. وفي الفقه مختصر الدليل يعني دليل الطالب، ومختصر المقنع يعني الزاد. نهابا أتجي فيتاب حنابلة، نهابا تسمى وسمى متن أبي شجاعة كمفانو كيفاذي فقه الشافعي. وفي الحديث بلوغ المرام، حديث hifadhi بلوغ المرام أو عمدة الأحكام يوزا kuhifadhi. وفي النحو الآجرومية، na ikiwa ana nguvu zaidi aweza kuhifadhi Alfiyat ibn Malik, lakini Ajurumiyya aqal shay al-Ajurumiyya au yamehifadhi. Wajtahada fi fahmi hadhihi al-mutun, akajitahidi katika kufahamu mutun hizi zilizotajwa. Waraja alaiha ma tayassara min shuruhiha au kutubi fanniha, na akafanya murajaa, akarejelea, yani akarudi katika kufahamu hizi mutun kile anachoweza katika shuruhat zinazoeleza vitabu hivi au vitabu vya fani kama hii mbalimbali, ikawa ni kama mfano wa sharh wa ile matn ambayo tayari ameihifadhi. لأن طالب العلم إذا حفظ الأصول صار له ملكة تامة في معرفتها وهانت عليه كتب الفن كلها الصغار والكبار. Sababu sema talib ilm akihifadhi misingi hii atakuwa na malaka na atakuwa na utulivu katika ile fani uliokamili, na itakuwa ni wepesi kwake yeye kufahamu vitabu vya fani kama ile, viwe ni vidogo au vikubwa. Waman dhayya al-usul hurima al-usul, na yule atakapoteza misingi basi hawezi kufika, atakuwa amejiharamishia nafsi yake kufika. Kwa kuna umuhimu sana wa kufahamu hizi mutuni, na mutuni ndio hujengewa juu yake ilmu kubwa sana, pamoja na kuwa kuyafahamu haya mara nyingi huwa ni kwa wale ambao wamesoma katika nidhamu ya halaqat, sababu nidhamu ya madrasa nidhamia yatumia muqarrarat. Kwa kuyafahamu haya yahitaji mtu anayehudhuria katika vikao vya wanawavyuoni, na ndio maana mara nyingine waweza kumwona mtu amesoma, alhamdulillah, ina khairi yake kubwa, mutawassita, amesoma thanawi, akaenda na jamia, kisha aanza kufundisha aqida tu, amerudi nchi yao, aanza na al-aqida alwasitiyya, tena sharh ya Muhammad Khalil al-Harras, yeye mwenyewe haielewi. Kisha baada ya siku mbili tatu wakuta ghafla imesimama darsa, kumbe ona mambo magumu kweli kweli. Haya, mara ghafla tu amekuja al-aqidatu at-tahawiyya sharh Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, akianza tu kusomesha hajafika darasa mbili tatu imemshinda huyo. Sasa hii faudha hii faudha ya kubidi urudi wanaovioni, kwani wao wapanga vipi? Na alhamdulillah leo kuna rasail zimeandikwa katika kueleza kila fani mtu aanze kitabu gani amalize. Na hii pia ni kulingana na kila nchi, watu watafautiana. Kwa mfano waweza kuona, mfano mimi natoa huku kwetu, waweza kusomesha al-Ajurumiyya, lakini sharh gani ambayo yaeleweka? Waweza kusomesha sharh ambayo mtu Kama sharh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ni nzuri, pamoja na kuwa kidogo ni kubwa. Ukasema kuwa mimi nitasomesha Tuhfatul Usabiyya mathalan, ama kile kitabu alichokiandika Sheikh Ahmed Al-Usabi kabla Tuhfatul Usabiyya, sahau jina lake, chaitwaje? At-Ta'liqat, at-Ta'liqat. Ukisoma hii kwa mfano utakuta kuwa yamsahilishia yule talib ilm katika kuifahamu nahwu. Na kuna wengine pia hawaielewi ajrumia, yabidi waregeshe katika nahwu alwadhih. Kwa mfano an-nahwu alwadhih tena ibtidai, uanze naye mwanzo kule chini uje naye mpaka juzu tatu zile zimaliza, pengine ndo akija akisoma ajrumia alhamdulillah elewa vizuri, kisha ndo uendelee naye. Hii pia ni njia ambayo yatumika. Kwa hivyo yatafautiana sehemu moja na nyingine, na mwalimu mzuri zaidi ni yule ambaye awasoma wale wanafunzi anawasomesha. Akiona wapata uzito katika fani fulani, katika kitabu fulani, aulizie wenzake. Na alhamdulillah kama huku kwetu akhuna Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ana manhaji nzuri sana ameandika kwa ajili ya markazi ya Sheikhul Islam. Waweza kuchukua ile ukapata mwongozo mzuri sana katika namna ya kupeleka zile halakati. Kwa mfumo ambao utakuwa wawiana na ile sehemu unaotokea. Na usianze kuwafundisha watu kwa mfano katika aqida moja kwa moja kwanza alqawaid almuthla, wakawa hawakuelewa unachokizungumza. Ndio pale wapata siku wa mwalimu ana matatizo, la hawakuelewi wazungumza nini, kwa sababu hawakupitia huku chini wakaja wakafikia katika kuelewa wazungumza nini. So kuna vitabu ambavyo vatakana vipitie huku chini ndio ufikie hapo utakapofikia. Faman harisa ala hadhihi alulum an-nafi'a, faman harisa ala hadhihi alulum an-nafi'ati wasta'ana billahi a'anahu wa baraka lahu fi ilmihi wa tariqihi alladhi salakahu. Yoyote mwenye kuwa na pupa hizi ilmu zenye manufaa, taka msaada kwa Allah subhanahu, Allah atamsaidia na kumbariki katika ile ilmu na ile njia anayoifuata. Waman salaka fi talabihi lililmi ghayr at-tariqati an-nafi'a, na yoyote ambaye atafuata katika ilmu njia isiyokuwa na manufaa, fatat alayhi al-awqat, atapoteza muda mrefu sana bila faida. Walam yudrik illa al-ana, na hapati isipokuwa tabu tu, atapata tabu sana. Na hawa pia wako wanafunzi wale ambao yuingia darasa hii atoka, ingia darasa hili atoka, hasa ikiwa markaz kama kwa mfano nakumbuka tukisoma Yaman markaz ya Dammaji, wakati ule ilikuwa siku moja kuna darasa zaidi ya 200. Kwa kila wakati kuna darasa zaidi ya 20 30 zaendelea kwa pamoja, hapa tafsir, pale usul fiqh, pale nahwu, pale kadha, pale fani, pale fani ile. Sasa ikiwa hukujipanga wewe kwenda taratibu katika haya mambo na kufuata ule mfumo unaotakana kwa kuwashauri wale waliokutangulia, utamwona mtu aingia kwenye aqida. Taiba, aqida huanza na kitabu gani? Wale watu wasomeshwa tahawia, mimi niko fiti naweza kuelewa. Nenda. Akienda pale hakukaa wiki mbili tatu, waona mambo mabaya kweli kweli, kwa mfano. Na wala si kigumu hivyo hicho kitabu, natoa tu mfano kwa yule mtu ambaye hana misingi. Kwa hivyo yuwatoka pale asema mimi naona nisome nahwu. Mara tu amuona enda kwenye mutammima, hata hakuanza na muqaddimat al-ajrumiyya, kwenye mutammima. Au watu wafundishwa Alfia ibn Malik, yuko kule ahudhuria. Wiki mbili wiki tatu na mambo yamekuwa magumu hapa, wacha nitoke. Atoka. Sasa uenda halqa gani? Mimi nafikiria nafaa nisome balagha. Huyo ingia kwenye halqa ya balagha. Ewe ukija ukikaa chini mwaka mzima umepita hana chochote. Kwa hivyo lazima pia mwanafunzi ajipange katika hilo, kuwa waanza wapi kwenda wapi. Na hii atakawe makini, si kuwa eti unapupa wewe ndio basi utapata. La, uwe na pupa na ujue njia za kufuata. Na hili huwezi kulidiriki isipokuwa kwa kuwarejelea wale waliokutangulia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maarifa wakafaulu katika ile njia walioifuata. Wafuate, waulize, wala usione uzito. Nenda kawaulize, kwani njia gani ambayo mlitumia katika kutafuta ilmu?
Yawezekana kuna mahali kufunguliwa vitabu vitatu vya kitabu tauhid, huyu asomesha kitabu tauhid, mwanafunzi wa pili kitabu tauhid, mwanafunzi wa tatu asomesha kitabu tauhid. Lakini fulani huyu akisomesha kitabu tauhid ni mzuri zaidi kuliko fulani, ukaenda kwa yule. Lakini kwa ushauri wa wale waliotangulia watakwambia. Kama huwa maarufu bitajrubati walmushahada, ili jambo lajulikana kwa tajruba, kwa experience na kwa mushahada laonekana jambo kama. Intaha kalamuhu rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii na mahali pake katika kuifungua zaidi, walillahi alhamdu wal minna. Mahali pake nafikiri tuliwahi kuzungumza huko nyuma darasa ya namna gani mtu atakana atafute ilmu katika fani mbalimbali. الأصل الثاني الحرص على التطبيق العملي للإسلام إن شاء الله تعالى. Msingi huo tutaanza kusoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟